Hello, unajulikana kama Official Kaka J, of course, kila time nahakikisha kwamba nakusogezea story ambazo zinafanya vizuri na pia simulizi za watu tofauti tofauti ambao wanasimulia maisha yao, vitu ambavyo vimewahi kutokea maishani mwao. Leo niko na rafiki yangu, of course, ajulikana kama Njambi. Ukiingia kwenye mitandao ya kijamii, hii sura sio ngeni sana pale TikTok unafanya vizuri sana. Leo ako na story ambayo nataka kushare na sisi. Stick na sisi, onyesha love kupitia YouTube ya kwetu, utakuwa umefanya vizuri. Sasa Njambi,
Poa sana.
unakuita nani? Jina ingine ya usanii?
Ni hiyo tu, niko naitwa Ann Njambi, hiyo tu. Hata najiita hivyo TikTok.
Long time.
Long time no see.
How is Kenya?
Kenya kuko sawa tu. Hewa tu ndio imechange.
Okay. Unajua watu wengi wajui nini tutaka tuongelee hapa. Of course, umewahi kaa Kenya lakini ulipata tena bahati ya kusafiri kwenda ng'ambo. Nataka tuanze hapo. Na before uende ulikuwa unafanya nini?
Okay, before niende I was actually niko na hustle tu hapa na pale. And then my uncle akaniconnect. So tukaenda kwa ofisi and we started the process. And then I went there, Saudi Arabia.
Okay. So poti unafaa uende unajipanga na kusafiri.
Hapana, so I was doing my own nini hustle hapa na pale. Mimi nafanya salon, nashuka. So nilikuwa nafanyanga tu mobile, sikuwa na salon yangu. And uncle wangu alikuwa anajua I was looking for a job. So venye opportunity ilijipa, ikabidi ameongea na mimi aniulize kama naweza enda.
Alright.
So I talked to him and then we agreed na tukapanga siku, tukaenda kwa ofisi, tukameet na my agents, and then from there on we started the process.
Okay.
Yeah.
So mara yako ya kwanza umefika, ulikuwa unajua unapelekwa nyumba gani? Nasikia huko Saudi Arabia kuna maagent unachukuliwa huku unapelekwa huku. Wewe ulikuwa unajua unaenda unafanya nini?
Okay, mi nilikuwa najua nini nitaenda nyumba ya kazi ya nyumba, but sikuwa najua naenda kwa nyumba gani ama inakaaje ama nitaambatana na nani. So yeah, that's how nikaenda and I met. Mimi si kuchukuliwa na agent.
Yes.
Airport nilichukuliwa na madamu wangu. From the airport tukaenda hadi kwa hao. Yeah.
Hii ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa 2019.
2019.
Uko October. October. Yeah.
Okay, how was it? Umesema umechukuliwa na madamu wako, kazi imeanza hapo immediately ama process ilikuwaje?
Okay, tulianza, nilichukuliwa airport and then tukaenda kwa hao. Immediately tulifika kwa hao. Hata si kuingia ati nikule nipumzike ama nifanye nini, because entrance hapo hivyo tu karibu kuna choo, kuna bathroom. So she told me to go inside and freshen up, which is good. Juu I was tired and all that. She took my luggages, akazipeleka kwa room yake and then akaniletea uniform. Mi nikashower, nikamaliza. And then nikavaa hizo uniform. She took everything. So akaniletea vitu mpya hadi everything. So I told her I need some to take some things zenye siwezi share na mtu. So alikuwa ameniletea used things like. So nikamwambia anipatie vitu zangu nichagulie zenye siwezi tumia, vitu zenye zimetumika. So akaniletea bag yangu and she took my phone, she took my passport, which tulikuwa tumeambiwa kuna time, kuna place unaweza enda, okay. Kuna place unaweza enda unyang'anywe simu na unyang'anywe manguo. So I was prepared, but sikuwa sure that sikuwa na ile assurance that ati huyo madam atachukua simu yangu. She took my phone, she took my passport, my luggages, and I complained about my clothes and she brought it to me. So yeah, nikavaa nguo, akanichukua akanipeleka kitchen. Instead of her giving me food, akaanza kunionyesha, kuniambia venye nafaa kufanya kazi.
Okay.
Yeah.
Yaani the minute ushafika kwa saa ngapi?
Nilifika airport 5. So kutoka airport hadi kwake ni almost 3 hours ama 4 hours. Yeah.
Yeah. So I guess tulifika maybe after maybe kitu saa 5 hapo, saa 4.
Okay. Sasa tuendelee. Alikuwa
So mi kulikuwa na vyombo hapo nikaziosha obviously, because sijui venye unajua ukienda kwa nyumba ya mtu hujui venye wanaishi ama venye hujui venye watu wanaishi, unaona? So kila mtu anaishi kivyake. Mwingine atakukaribisha akwambie uende ulale, mwingine atakukaribisha akupatie food akwambie uende ulale, mwingine atakukaribisha akupatie kazi. So mi nilikaribishwa na kazi. Mi nikafanya kazi nikamaliza. After that, after kumaliza akanipatia food zinaitwa cobbles and some beans. Mi nikakula, alafu akaniambia niende kwa room. Nikaenda kwa room, I sat kwa kitanda hapa hivi mwisho.
For ages.
Kwa edges nikakaa hapo. Because sikuwa najua nitafanya nini next. Nikakaa hapo akapata nasinzia, akaniambia kuja ulale. Akanitandikia towel. Unaona bathing towel? Akanitandikia kwa floor, akaniambia nilale hapo. Nikalala na hata sikujifunika na kitu. I slept like 2 hours and a half, and then she woke me up and then she started showing me around kwa choo, akaniambia nioshe choo, akaniambia nitengeneze room ya watoto wake, hivyo hivyo. Sasa kazi ikaanzia hapo sasa. Yeah.
Umesema ulilala 2 hours. Haukupewa time saa hiyo? Okay, time zinaendelea nini? Kumekucha hiyo 2 hours ambayo uliamka ndio asubuhi yako ama ilikuwaje?
Si asubuhi yako, ni the same same day.
Day, yeah.
Bado siku ijaisha. So ni hapo majioni jioni hivi. So nikaamka hiyo 2 hours, nikaosha choo, nikatengeneza room, bedrooms za wasichana, hiyo bedroom ya wasichana wake. And then akaenda akatafuta mattress. Yeah, akaniletea ka mattress hapo hivyo kadogo hivi, and akaniambia I'll be sleeping there. So kwa hiyo room, si nimekwambia nilikuwa nakaa kwa room ya daughters wake, walikuwa wawili. So they had bed, two beds, and I used to sleep in between, katikati ya bed na nini, wardrobe. So nilikuwa na yangu hapo nalala. So akaniletea hiyo mattress na akaniletea blanketi moja because ilikuwa msimu wa baridi, akaniletea blanketi mbili. Yeah, and then after that akaniambia niende kitchen. After nimemaliza kazi zangu kama kutengeneza room na kuosha choo, nikaenda kitchen sasa. Akaanza kuniambia sasa preparations za kuprepare ingredients za kupika chakula. So akanionyesha venye wana prepare, wana doing sasa, how they prepare them. Yeah. Since the first 3 months hakukuwa na issue. The first 2 months. But sasa venye ilifika the third month, nikaona this woman, she's been somehow rude and ananitreat as if, okay, as if I'm not human. Unaona? Because alikuwa ananiambia mara niende nipande juu, kulikuwa na upstairs, si tulikuwa nini kwa nini nyumba za chini, kulikuwa na upstairs first floor. She used to tell me to go to show there, niende nimuoshe nguo, nimfagilie hao, nimuironie, all those kind of things. But hakuniita kama ameniambia hivyo, aliniambia twende juu tukafanya kitu fulani, tukaenda. I followed her, tukaingia kwa huyo shosho. Me, I wanted to sit down, but akaniambia, "No, come and do this and this and this." I did it because I thought ni wow. Venye tuliteremka chini nikajiuliza, mbona ananipatia kazi ya mtu mwingine? Contract imesema. So I started asking myself question, but I didn't, as in sikushughulika nayo sana, so nika avoid tu. Ikaendelea hivyo, ikafika wakati the third month, ikafika wakati she has a sister, not a sister, a friend. Alikuwa anahamia sasa hiyo area yenye alikuwa anaishi karibu. Akaniambia, "I have a sister, nataka uende umfanyie nini, umfagilie fagilie nyumba, anataka kumove in." Nikamwambia, "How is that possible? Mimi nimefanya kazi huku, I'm tired, you know how this work is, na unaniambia nende nikafanya kazi kwingine. First ulinipeleka huko juu, tena second unanipeleka kwa sister yako." Akaniambia, "You know what, everything I tell you, you must do it." Akamwambia, "Okay, there's mi." Nikaenda, kijana wake nafikiri naenda kufagia nyumba, but I went there, I did everything, like washing the clothes, washing the dishes, cleaning the house, ni carpet, yani I did everything.
Na huyo mama tu alikuwa amekaa hapo. And then I went back to the house and I remember very, so nikamwambia, "Ah, madam, mi umenitoa kwa hii nyumba fanye kazi. I'm asking you for and this what." And then akafikiria, waliachwa wakinidiscuss. Mi nikapoteza hiyo story, nikaimaliza hivyo. And then tukaendelea kukaa, tukaendelea kukaa, tukaendelea kukaa. Mimi nikaona kwa hiyo nyumba mimi sitakaa juu huyu mama alikuwa anashinda akinipeleka peleka kwa watu nikafanye kazi. Nikaona mimi sitaendelea kukaa na yeye. Nikajaribu venye nitaweza piga simu huku Kenya, at least waongee na ofisi za huko wanibadilishie kazi, juu inasemanga kwa nyumba ya kwanza ifeli, ya pili, ya tatu ndio utarudishwa nyumbani. So I had chances. Nilikuwa nimebakisha nyumba. Tried calling the agent, fanya miezi 3 ziishe and then we'll know what to do next. So they know what they are doing. Mi unajua sijui. After 3 months zimeisha, unajua sasa si wao watakuwa na hasara. Mwenye atakuwa na hasara ni huyu madam, na kuni let go itakuwa ngumu. So he told me ati wangojea miezi 3 ziishe. Mi nikasema maybe watanisaidia, that's how it goes. Mi nikangoja 3 months zikaisha, nikaona bado hakuna kitu yenye wanafanyia, na huyu mama imefika mahali ananinyima hadi food na hakuna kitu yenye nimemfanyia mbaya mimi. Sometimes they could not even cook, na if I go and take something to eat, she will come ananiuliza, "Unakula? Nani amekwambia ukule? Unakula ukinona huku utakuwa unaweza kufanya kazi?" Na simu si already washaninyang'anya simu. Alikuwa ananipatianga once in a week on Fridays, 2 minutes ashachukua simu. Ikaenda hivyo, akakataa kunipatianga simu yangu, akakuwa sasa ananipatia simu yake niongee, na nikaeka namba ya mama yangu. Akaniambia, "You put your mother's phone and your dad's phone." So because sina baba, nikaekanga namba ya uncle yangu. So nilikuwa naongea na uncle yangu na naongea na mama yangu wakati mama yangu hayuko available. So venye sasa ndio nikuje kuongea na agent, niliwadanganya nataka kuchukua namba ya bwana yangu, which I don't have. Nikachukua namba ya agent, namba zake mbili, ndio nikaongea nao, ndio wakaniambia nikae 3 months, after hapo watajua venye watafanya. So because hawakunisaidia, mi nikaamua nijisaidie kivyangu. Nikahepa the first time. After 3 months sasa zimeisha.
Sasa hiyo unahepa uenda wapi?
Sijui, I don't know where I was going, but tukitoka huku tulikuwa tumeambiwa in case of anything, any danger, ukitoka tu kwa gate utachukuliwa tu na makarao. So I had that mentality mimi, because milango zilikuwa zimefungwa zote. Nikaenda kwa balcony ya kitchen, nika jump over the other side. Ilikuwa ya mabati, ni risky hapo. Ningefanya kitu, ningefanya tu mistake kidogo, ningekatwa hata hivi na katikati, but I risk. Nikachukua hiyo risk, nikaruka hiyo side ingine and I started running kwa uwanja, juu huko nyumba iko hapa, ingine iko pale, ingine iko huko, so kuna
Oh, si kama estate.
Si estate huko, nyumba zijashikana, ni huko ndani ndani. So nikaanza kukimbia and I saw a car, wameniona, wamenispot, wakaanza kunifuata. They followed me for a long time. Ikafika mahali nikashindwa kukimbia, I'm carrying things and all that. So wakanisimamisha, wakakuja wakasimama mbele yangu. Ikabidi nimesima juu nimehema, nimekimbia, nimechoka, niko na uoga, hata sijui kwenye nitaenda, ni karibu usiku. I don't know anybody in this place. So mimi nikasimama, wakanikuja wakaniambia, "Msichana, unaenda wapi?" Mimi sikuwa najua.
Are they Kenyan or?
They are not Kenyans. But venye waliniuliza, juu saizi najua Kiarabu, nakumbuka venye waliniuliza unaenda wapi, na because back then sikuwa najua Kiarabu, mi nikawaambia, mi I just want to go home.
Ama call me the police, niitie makarau. And then kidogo kidogo akapigia 911 ikanikujia. Na the first thing wanafanyanga ni kupeleka mtu hospitali wajue kama wewe ni mgonjwa na kama umepigwa, yani wajue health issues zako. Wakanipeleka round, tukajua mimi niko sawa. Alafu after that wakanipeleka sasa kwa ofisi, the main office. After hiyo kunipeleka kwa hiyo ofisi, sikukaa kidogo kidogo, oh, washanipeleka kwa hospitali, wakanipeleka kwa police station nyingine.
The same day.
The same same day nikachukuliwa fingerprints, so ndio wajue information yangu yote. Alafu after that wakanipeleka kwa ofisi. Kunipeleka kwa ofisi, kumbe already walikuwa washapigia madamu wangu simu. Nilikuwa under kijana yake alikuwa anaitwa, can I remember? Frahan. Alikuwa anaitwa Frahan. Wakaita Frahan, Frahan akanikujia. Niko na ile fear because najua one thing, ukipotea urudi kwa hiyo nyumba, kitu mbaya inaweza happen, either upigwe ama ufungiwe. Na I was right. So Frahan akanikujia, nikamwambia unanipeleka nyumbani, juu alikuwa anajua kizungu kidogo. Nikamwambia unanipeleka nyumbani niende nipigwe na mamako? Akaniambia hata kupiga. Mimi nilikuwa na uoga, nilikuwa natetemeka, nilikuwa na baridi, sijakula, niko njaa. Kufika tu kwa gate, walikuwa washainformiwa tunakuja. Kufika kwa gate, mama alikuwa ameniongojea hapo. Kwenda juu hawezi toka juu hajavaa ile abaya. Kufika tu kwa gate, vijana wake abaya.
Oh, hiyo.
Ikamaliziwa na wakasema imemaliziwa wapi? Huku chini. So kulikuwa na a lot of work to do. Nikasema haidhuru, tukafanya kazi, tukafanya kazi. I had na nilikuwa na complain sana, but alikuwa ananiambia unaumwa na mgongo, pia si tunaumwa na mgongo. Nikamwambia nyinyi mnaumwa na mgongo juu ya kulala. Ikafika mahali tena akaanza kuninyima food. One day she gave me biscuit moja, chocolate moja. I could remember nikiwa nimekaa kwa dining ya kitchen. Biscuit moja na chocolate moja, akaniambia kula hii uende ulale. I was like, seriously? I have no one to complain to now. Hata anipatie simu niongee na watu wetu. Saa hizi hata ananiambia nikiongea na mtu wetu nimuongeleshe kizungu ndio waende wa translate wajue kenye nasema. But I could speak everything. Nilikuwa nasema kila kitu. Sasa hizo nimehamishwa kutoka kwa ile store. Kitchen nyuma ya kitchen sasa hii ni wall ya ni kama yenye imecover hao ni plot mzima, na hii ni wall ya kitchen, ni kama sasa kama hapa hivi. Sasa kulikuwa na kagate hapa mbele na kagate hapa nyuma. Hapo ndipo waliniletea bed. I used to sleep there. Kukiwa na vumbi, baridi inakuja, hiyo vumbi inakuja, mchanga yote inakuja inajistoa wapi? Hapo ndani. Juu unajua kuna mianya. Kukiwa na joto, mimi nakufa na joto hapo. Nakufa na joto. Sina fan, sina anything. Kako hapo hapo mabati na hapo mabati na juu kuna mabati kwa rooftop. Hapo sasa I used to sleep there. Kukinyesha maji ilikuwa inakuja inakaa hapo, na unajua maji si mzuri. Unaona? So nilikuwa wakati kumenyesha nilikuwa nateseka sana. Akaona whereby nateseka sana. Nikamwambia story yote. Akakuja akaniambia, why are you telling your mom that unalala kwa nje? Nikamwambia, am I not sleeping outside?
Aya, sasa hata una ukali.
Niko na ukali juu mama amenifika kwa koo, amenifika kwa koo. I used to cry nini siku za kwanza kwanza because nilikuwa nashindwa mbona ananitreat hivi, mimi ni binadamu kama yeye, unaona vitu kaa hizo. Sasa hizi nimekuwa mgumu. Kenye kita happen ki happen, kenye kitazaliwa tutalea. So mimi nikamwambia, mbona nisiambie mama yangu nalala kwa balcony, si I'm sleeping outside. Akanyamaza, akaenda. Sasa si nilikwambia daughter in law wake huko juu kulikuwa kunatengenezwa. Wakaleta vitu, wakaleta everything ya haya. Siku moja mimi nimemaliza Nikamaliza kuosha choo. Wakati tu naenda bucket kwa the main toilet, juu hiyo toilet yenye nilikuwa naendanga nilikuwa naekanga bucket huko. Nikapeleka, akaniambia, "Anta ghasil mwai o sui matbakh," yani koyes. Yani niambia, yani enda juu uoshe nyumba ya sister yake in law na ufanye nini na uoshe vyombo. Nikamwambia siendi.
Ukamjibu na Kizungu ama?
Nikamwambia la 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 la. Nilimwambia la juu wanasemanga sasa bado sikuwa najua Kiarabu vizuri. Nikamwambia la. Kaniambia le. Nikamwambia la. Mimi I cannot be doing work in two houses. Kama anafanya kazi in two houses, you have to add my salary. Unanipatia tu 8 850. Niongeze ikuwe 900. Wale wengine wanalipwa 900, mimi nalipwa 850. Why? Na mnanipatia, mnani overwork. Akaenda akacomplainia mama yake. Na kuambia mama alikuja na full force. Nikaa amekula pilipili, akanishika akanipandisha juu by fire by force. Si tukapanda vizuri, tukafika kitchen, akaniambia yani yela sira. Sasa kuniambia yela sira, ananiambia harakisha, fanya haraka haraka. Nikamwambia mimi sifanyi. I'm not doing it. Haya, kama nimekuwa kichwa ngumu, akanishika hapa. Akaniambia ani utafanya fanya. Nikamwambia si kitu unataka kufanya, fanya saa hii. Nikamwambia hata unifanyie nini mimi sifanyi kazi. Akaniteremsha chini. Kuniteremsha chini, akaenda akachukua pasi una sign na hii. Sasa akaenda akachukua hiyo paper, akakuja, akaiekelea hapo hivyo hivi, akaiekelea hapo hivyo kwa meza. Akaniambia Antal, yela, so sign here. Nikamwambia mimi si sign kitu, haujanipatia pesa for 4 months. Unaniambia ni sign nini? Hujanipatia pesa. Akaniambia you're going to sign it. Nikamwambia I'm not going to sign anything. Kitu nilishtukia ni kama lightning. Kofi toa. Nilishtukia tu kofi. Nikakufa hiyo hii. Kaanza kusema kwanza. Haya, nikamwambia wewe nigonge lakini si sign. Mlango watoto wake wasijaribu kuingia hapo ati wakuja waniulizie. Wanasimama kaa vikingi za stima tu hivyo, hata hawezi fanya kitu. Akashika akaanza kuni in a way that nikaanza kushindwa kubreathe. So, alafu akarudi akachukua kidole yangu akaifinyilia kwa hiyo nini ya inaitwa aje ni zote ni hepe ama ni complain nikujiwe, atasema amenili obviously nisha sign na inaonekana ni yangu. Ika happen hivyo by force by fire. Akarudi akaniambia niende kwako kakachum nalala, akafunga, akaona bado hajatosheka, akanikujia tena, akanishika mashati akanipandisha juu tena. Anataka vyombo zioshwe. Nilienda hapo nikashika kisu. Nikamwambia mama, hautanitesa. Unipige makofi, uninyonge, uniforce ni sign paper yenye sitaki kusign na hujanipatia pesa, alafu unaniforce nioshe vyombo. Mi kama uniongezi mshahara, sioshi hizi vyombo. Venye aliona kumedhoka, akafungua mlango. Kijana wake alikuwa amesimama hapo, nikaachilia kisu, nikatulia. Ilikuwa Ramadhani. Na unajua Ramadhani kuna kuwa na kazi mingi, I was tired, alafu ananiambia niende nipande huko, niende nifanye kazi. So after 2 weeks, sasa amenipiga kaa leo, nimesign paper leo, hizo vitu zote zimefanyika kama leo na it's been 2 weeks. Sasa ni 2 weeks zingine zimebaki ya Ramadhani ishe. The following day kukakuwa tu kuko sawa. Hiyo siku ingine mi nikasema hapana, mimi sikai. Hata kama nimesaini hizo miezi 4 na hajanipatia pesa yangu, mimi sikai. So hizo pesa ndizo zilikuwa zinanihold. Mimi nilikuwa namwambia Juu unasema kutumia pesa yako, huwezi tumia pesa yako kunirudisha nyumbani. Mi nimefanya kazi for 4 months. Chukua hizo pesa zangu, unitafutie visa, unilipie ticket, mimi niende wapi? Nyumbani. Kama hiyo ndio shida yako. Akakataa. Mi nikasema ni sawa. After sasa hiyo siku amenipiga na hiyo siku ingine na hiyo siku ingine, mi nikaamka vizuri, nikafanya kazi yangu bila stress, nikafanya kazi yangu nikamaliza, wakapika. Sasa saa hizo ndio wanaenda kuserve food. Nilikuwa nishaosha hadi vyombo. Juu mimi nilikuwa namaliza, wakimaliza kupika na nilikuwa namaliza kuosha vyombo. Sasa ndio nioshe kitchen, nikule, wakule, wakishamaliza, nimemaliza kukula, nifanye nini? Nioshe hizo vyombo, ndio niende nioshe choo, niende nikalale, nishawe niende nikalale. Sasa si ikafanyika hivyo. After sasa mama zipeleka kwa sitting, kwa Imagines, na Imagines kihall kina, unaona, lakini kimewekwa hizi maviti za ndio yule sietagwo, wameziekanisha tu huko. Sasa hiyo ni vijana wanakulia, wasichana wanakulia huko kwingine, juu kuna wengine hawaezionekana huko, kama huyo daughter in law wake haezionekana na wale sons wengine wake. Iko hivyo.
Mpaka nini?
Brother yake, yani kijana wa huyo mama, huyo Farhan ndiye kijana mkubwa, ameoa huyo msichana, na huyo msichana haezionekana na hao vijana wengine wenye ni wakubwa kumliko. Unaona? Hawaezi. Labda sasa aonekane na vijana kama mwenye sasa ni mdogo kimiaka kumliko. Sasa huyo ni kama mwenye haezi muoa sasa. Na itafika mahali pia arudi akuwa anajifunika hata kuwa anaonekana uso. So that's how they used to live. Vijana wanakaa hii side juu wanakula wote, na wasichana wanakaa hii side. Mimi nikangoja wameenda wameserve kitchen, nimechukua mop sasa nataka kwenda kuianika nje. Mimi hata sikuwa na thought ya kuhepa tena. But nilikuwa nasema in case of anything nitahepa. Sasa hiyo wakati before, hata before nikuje kuhepa. Sasa tunaona in the period of 4 months, even if they go in zao anything, juu kuna time wanashikangwa na shughuli wanaenda wote. Walikuwa wananiita the same same nyumba yenye ilikuwanga store, si nimekwambia walisha renovate hao, hadi ilifanyiwa renovation, ikaletwa vitu zingine mzuri, na nikaambiwa sitakuwa nalala huko juu viti ni mzuri na mimi ni mfanyikazi, naweza weka uchafu. Sasa ndio nikapelekwa na huko nyuma ya kitchen huko kwa balcony. So after that, wakati wanaenda nje, wanaenda shopping, wanaenda party zao, walikuwa wananiambia Antali, ananiambia ingia kwa hii room, anafunga. Na ni mchana farikishi. Wanaenda shughuli zao, wanaenda shughuli zao, wanaenda shughuli zao, alafu wakirudi wananifungulia. Mimi nilikuwa kaa kuku. Kama venye unaacha kama umefungia kuku zisipotee. Wanarudi ndio hapo ndipo sasa nikaanza kudecide sasa mimi nitahepa. Sasa kwa hii nyumba mimi wakazoea. Sasa hiyo ndio ilikuwa ngapi? Alikuwa amenipatia kisimu kingine kikubwa kinakaa kitabu. YouTube, nani, Facebook, ni YouTube. Akaninyang'anyanga. Alafu lakini mara ya pili natumia, yani wakati sifanyi kazi nilikuwa naitumia. Nikienda kulala hiyo saa 2 naiacha tu hapo kwa mlango. Kaa kwa mlango ni hapa kuna kastul, naiacha hapo, naingia kwa room, wanafunga, nalala. Nikiamka asubuhi naenda nafanya kazi yangu, kama sina kazi nachukua simu. That's how I used to live there. Nikitaka kuongea na mamangu hata alikuwa ananipatianga excuse mara sijui sina credit. Nikamwambia buy credit na pesa yangu. Nitaongea na wao. Haya sasa ndio sasa ikafikanga sasa hiyo nini Ramadhan after 2 weeks, mimi nikasema mimi sitatolerate hii juu amenipeleka hadi kwa sister yake kwa mtoto wake in law, kwa daughter yake in law niende nifanye kazi. Na unajua Mwarabu ukimpatia the first impression yenye utampatia ndio atakuchukua nayo. Ukimwonyesha utakuwa unafanya kazi nje na unafanya kazi kwake, hivyo ndivyo atakufanyisha. Ifike katikati uanze kumwambia utafanya, haezi sikia. Ushamzoesha. Mimi nikasema hapana, mimi hii imezidi. Ai, hata hiyo ndio ilituma nihepe. Juu after amenifanyisha, ameniforce nifanye kazi kwa daughter yake in law. After one day sasa hiyo the following day, si ndio sasa wameshapika, wameserve chakula na wakiwa pale wako na njaa juu wamefast.
So hata concentrate na mimi na hata wajui kama niko na plans za kuhepa. Hata mimi mwenyewe sina plans, but nilikuwa okay, nilikuwa na plans but sikuwa najua nitahepa hiyo siku. So venye nilitoka nje kwenda kuanika mop, nikasema ah, naweza hepa. Geti haijafungwa saa hizi. Lakini nikihepea kwa geti nitaonekana juu kuna CCTV iko hii side na iko hii side nyingine. Zitanimulika, zitajua kwenye ile direction yenye nimeenda. Nikasema hapana. Hapo kwa nyuma ya nyumba kulikuwa na mtungi ya gas, kerosene. Nikapanda hapo, viatu zenye hata nilikuwa nimevaa niliziacha hapo. Nikashika, kuna hizi ma cave, ma AC, hizi ma battery za AC hizo, nikashika hivyo nikaruka the other side kwa wall. Mimi sikuwa nataka kujua kama nitavunjika miguu, but thankfully sikuvunjika. Nikaruka. Bahati mzuri hizi mchanga zenye zinatengenezanga nyumba teri usio wa nyumba, mimi nikaruka, ilikuwa mingi sasa nilijump juu yake. Kwanzia hapo nikaanza kutembea kaa raia. Nikasema saa hizi sikimbii, juu nikikimbia watajua huyu msichana alikufukuzwa, amefukuzwa ama ni kutoroka anatoroka. So mi nikaanza kutembea kaa raia na sina viatu, na nikarusha mikono kwa mfuko. Nikaanza kutembea, nikatembea, nikatembea, nikatembea. Nikiwa kwa barabara nikaona kuna gari inakuja. Na venye niliangalia vizuri nikaona hii ni pickup ya huko kwetu. Mimi nikaingia kwa kamsitu kalikuwa hapo. Nisijue kwenye naenda. Mi nikaanza kukimbia, nikaanza kukimbia. Na nikaona hiyo gari inanifuata, imeingia hadi kwa hiyo msitu. Imeanza kunifuata. Lakini bahati nzuri kulikuwa na tumlima tunakaa hivi twingi twingi, haingeweza kwenye nilikuwa. Kuna light fulani iko pale. Nikapatana na kijana ni mweusi kama mimi, nikafikiria ni wa kwetu. Lakini akaanza kuniongelesha Kiarabu. Kitu ananiuliza sijui. Mimi kitu hata namwambia hajui. Hatuelewani lugha. Nilimwambia I'm hungry. I need something to eat. Ana Jean. Jean. Nikamwambia mi I'm hungry, I need something to eat. Sasa hakuwa na food. Alinitolea melon ice. Melon ni ice. Unaona hizi ice zenye tunaweka kwa maji? Hiyo ndio alinitolea.